Ujumbe wangu wa leo una kichwa kinachoenda, nitaenda haraka haraka alafu ninamaliza, ninakuombea. Kichwa cha somo kinasema kwamba milango ya shetani anayotumia kushambulia waamini. Milango ya shetani anayotumia kushambulia waamini. Mwanadamu ana roho, ana nafsi, ana mwili. Vitu vitatu: roho, nafsi na nini? Na mwili. Roho yake ina vitu vitatu: utambuzi, ushirika na kitu kinaitwa dhamiri. Utambuzi ni intuition, dhamiri inaitwa conscious. Hallelujah. Conscious. Alafu ushirika unaitwa fellowship. Kwa hiyo roho yako ina dhamiri ya kwako, ina utambuzi, unatambua intuition, unatambua kitu pasipo kuwa na external evidence. Unatambua kitu kwa ndani. Lakini pia kuna nafsi. Nafsi ina vitu vitatu. The soul. The soul has the mind, will, emotions. Nafsi, emotions. Ina emotions, emotions. Emotions sizo za mwili. Mwili una sensation. Emotions ni kwenye nafsi. Manake ndipo ambapo unasikia kwamba nimeachika. Kale kama maumivu kale. Umeachwa. Emotions unapata. Nafsi yako. Unapokosewa na mtu unajeruhika wapi? Kwenye nafsi. Sawa. Unapo mtu anakutukana, nafsi inaguswa, sio mwili. Mtu akikutukana, ushawahi kutukanwa na mtu matusi ambao yanakupandisha jazba ndani. Yaani unahisi kadri anavyokutukana kuna kitu kinapandwa, manake nafsi yako inakereketwa. Hallelujah. So, but kuna maeneo ambayo mwili una mjongeo. Mnaelewa mjongeo eh? Nimetumia neno la kibiolojia hilo. Si ndio? Kuna ku move, locomotion. Lakini pia una sensation. Sensation ya. Kutouch, kunafanya nini? Lakini pia kuna instinct. Instinct hiyo ni ile hali ya kuweza kwa mfano ni kuonyeshe instinct inavyokuwa. Instinct iliyopo kwenye mwili wa mwanadamu nipo pale ambapo wangapi mmeziona zile klipu mlemavu anavuka na gongo, lakini gari imekuja faster akaanza kukimbia, haelewi gongo kaliacha wapi, na akavuka barabara vizuri. Hiyo inaitwa instinct ya kujilinda, survival au defense. Hallelujah. Halafu pia unaweza ukakuta kwa nini watu wengine wanasema mtu ametishwa, amekimbia akajikuta amepanda kwenye mti wa miba, yuko juu na hajui amefikaje. Watu wanamwambia shuka, anasema siwezi kushuka, kuna miba. Kwani ulipandaje? Ile inaitwa instinct. Yaani instinct imempush faster akaenda, hakusikia maumivu. Hakukuwa na taarifa kutoka kwenye miguu kwenda kwenye brain kwamba kuna kuchomwa chomwa, ila alikuwa ana survive. Hallelujah. Instinct nyingine ni hii hapa. Umeona? Instinct unafanya, yani tayari instinct inakusukuma, iko kwenye mwili. Hallelujah. Amen. Mungu ni mwema. Kwa maana hiyo sasa nataka nizungumzie maeneo sasa hasa hasa milango mitano ya kimwili ambayo adui huwa anatumia kuwashambulia waamini. Mithali 4:23, Biblia inasemaje? Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, au kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako nini? Kuna wasoma Biblia hapa. Maana ndiko zitokako nini? Hebu sema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Sasa kwenye moyo wako, Yesu akasema kwamba ndani ya moyo vitu vingi vinatoka: ubaya, uasherati, matusi, usaliti, ugomvi. Vinaanzia wapi? Moyoni. Na ndio maana Yesu anasema linda moyo wako. Protect, guard it, secure it. Sawa, do everything you can uwe salama kwenye moyo. Sasa kuna kitu kinaitwa wazo. Unapopata wazo, wazo liko kwenye mind, your mind, sawa? Unapopata wazo linaingia akilini kwa muda mrefu, na likiingia hushuka mpaka moyoni, halafu linatengeneza tabia, iwe ni nzuri au mbaya. Unapopata wazo, wazo linakuja, linakaa, linaingia kwenye akili, linashuka, likikaa muda mrefu linashuka kwenye moyo wa kwako, halafu linatengeneza nini? Tabia. Au tabia nzuri au fanya nini? Mbaya. Kwa either inakuwa nzuri au mbaya. Lakini pia kingine cha kujua ni kwamba wazo baya likiingia moyoni linakuwa linakugharimu sana kulitoa. Unapoanza kuwaza mawazo mabaya, likishaingia ndani ya moyo itakugharimu sana kulitoa. Unashangaa, mbona nimeanza kuwa hivi? Kwa sababu ulikuwa na wazo ukalifikiria, ukaliruhusu likaingia ndani ya moyo wako, likaseto ndani. Sasa inakugharimu sana kulitoa. Lakini pia sasa shetani hutupa mawazo mengi ili tuyaingize moyoni, nayo yanakuwa yanajenga tabia. Kwa shetani anachokifanya nini? Your mind is the battleground. Anaingiza mawazo. Yale mawazo yanaingia moyoni, yanakujengea tabia. Bana, mimi nimekuwa nikisaidia watu sana bana, wananiumiza tu. Sasa hivi sisaidii mtu. Wazo. Ulikuwa mtu mwema, unafanya vizuri, lakini kwa sababu umepitia tu kuumizwa. So milango ambayo shetani anatumia kimwili, macho ya nyama. Macho ya nini? Ya nyama. Macho ya nyama, unaangalia nini katika maisha yako ya kila siku? Maisha yako ya kila siku unaangalia nini? Kwa sababu macho ni eneo ambalo limekuwa ni mlango wa shetani, pia anaweza kalitumia. Na ndio maana Yesu anasema katika Mathayo 5:7, I mean 27 mpaka 29, mmesikia imenenwa mtu na asifanye nini? Asizini. Lakini mimi nawaambia yeyote amtizamae mwanamke kwa kufanya nini? Kwa kumtamani. Wasomaji Biblia tuko pamoja nami, mbona mnasoma Biblia? Amtizamae kwa kufanya nini? Amekwisha kufanya nini? Kuzini naye. Mwana nyingine nini sasa? What do you look at? Unaangalia nini? Macho ni mlango wa adui kukutorment, kukushambulia, kuingia kwenye maisha yako. What do you watch? Unaangalia nini usiku wa manane kwenye simu yako? Mlango. Unaangalia picha gani usiku? Mlango. Haleluya. Umejikusanya wewe na kikundi chako, wakaka mko pale mnaangalia picha zieleweki. Mlango. What do you watch? Macho. Haleluya. Sio kila mahali unapaswa kuangalia ukiona. Haleluya. Narudia. Sio kila mahali unapaswa kuangalia ukifanya nini? Ukiona. Kuona it's compulsory. Sijui nikitumia neno la kawaida. Kwa mfano, naweza nikapita barabarani nikaona, ila kuangalia ni jukumu langu. Umemuona mwanamke kahaba amevaa nguo mpaka humu, ukiwa unatembea umemuona vup, ila kuangalia ni jukumu lako. Kwa sababu kuona ni jambo moja, ila kuangalia kaka, hiyo ni swala lako, ni jingine. Kwa hiyo umemshamuona huyu wa kwako ni mke au mume, endelea kumwangalia huyo. Ukijikuta unaangalia angalia ndio unakuta usaliti, ugomvi, yani mnataka kuachana, yani unashawishika. Usipokuwa makini na macho utaruhusu ulimwengu wa siku hizi haueleweki, watu wanavaa vitu havieleweki. Siku moja niko kwenye show fulani hivi, kuna jamaa kaja bouncer amejaa na mfua huo, mimi sioni ndani. Jamani, mimi mwenyewe nimemuona, lakini amevaa kikaoshi tu. Mpaka watu wakamwambia, bro, vipi usiku na kaoshi? Kumbe ni fashionist bana. Kwa kuna wadada wakiona vile wanasema, oh my God. Oh my God. Sasa mimi na wewe ndugu yangu wenye vitambi vyetu vinavyoeleweka tunakosa soko. Sasa if you look, you will get attracted. The door to the soul is your eyes. Mlango wa nafsi yako ni macho yako. Adui anataka utumie huo huo mlango, anakuvutia. Kuna vitu vinavutia lakini havijengi, havina faida kwenye maisha ya kiroho. They are not profitable.
Yanavutia kwa muda, halafu bahati mbaya adui mbaya sana. Yaani amekuvuta, halafu uko peke yako, ndipo hapo unaposema wako wapi marafiki zangu? Wako wapi hivi na hivi na hivi? Vilikuwa vinavutia mwanzoni, halafu unaingia shimoni, unatumbukia. Adui anaendelea, anatafuta wengine, kakuacha. Kwa hiyo mara nyingi shetani wanaweka vishawishi kwa njia ya vitu vinavyo, I mean, kwa njia ya vitu tunavyoviangalia, naye hulenga kutafuta ile chemichemi ya uzima ndani yako. Trust me, God is holy and God wants us to be pure. Ndio maana kuna vitu anatuzuia kwa sababu anatupenda. Cha pili, masikio. Hebu sema masikio. Masikio, unasikiliza nini? Unamsikiliza nani? Ni mlango pia adui anaweza akatumia kuwashambulia waamini.